Leo nataka tujifunze kwa habari ya umuhimu wa kuombea familia. Sema umuhimu wa kuombea familia. Ongeza tena sauti, sema umuhimu wa kuombea familia.
Umuhimu wa kuombea familia.
Kile ambacho natamani ukielewe mwana wa Mungu ni hiki: kama familia yako imeshikwa na adui, sio rahisi wewe kuona maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Idake hiyo na uandike hivyo. Kama familia yako imeshikwa na adui, sio rahisi wewe kuweza kuona mafanikio kwenye eneo lako la kiroho na la kimwili. Sio rahisi kuona. Moja ya vitu ambavyo shetani anawapumbaza sana waaminio, anawapumbaza kwenye eneo la kuwekeza mzigo wa kuombea familia. Kwenye hilo eneo anawapumbaza sana, na wengi wanajikuta wamekwama, hawawezi wakapiga hatua za kimaisha, hawawezi wakapiga hatua za kiroho, kwa sababu familia zao zimeshikwa na adui. Nikuulize swali, unaweza ukasoma vizuri kama wazazi wako au kwenye familia yako hakueleweki? Naam? Naam? Wewe mama unaweza ukafanya biashara zako vizuri na mambo yako yakaenda vizuri, alafu wanakuambia mtoto wako ni mlevi. Eh? Au mume wako au mke wako. Unaweza kujisikia raha? Sasa moja ya vitu ambavyo adui kawapumbaza wana wa Mungu ni kuwaondolea muda wa kupata nafasi kuombea familia. Hebu naomba tuangalie kile kitabu cha Zaburi sura ya 11. Kitabu cha Zaburi sura ya 11. Ule mstari wa 3. Msomaji naomba usome.
Zaburi 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Bas, hapo hapo. Kama misingi ikiharibika, kama misingi ya familia ikiharibika, tunapozungumza misingi ya kifamilia tunamaanisha ya kwamba asili za familia. Kila familia ina asili yake, na hiyo asili ya familia isipobadilishwa kwenda kwenye mwelekeo wa Mungu, watu wa ile jamii hawawezi wakaona kuendelea. Ni mpaka msingi usiokuwa sahihi uvunjwe, ujengwe msingi mpya wa kiroho. Nenda kile kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 16, anzia mstari wa kwanza. Ezekiel 16.
Ezekieli 16 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi katika hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa.
Asante. Historia inaonyesha ya kwamba hili ni taifa la Mungu, Israeli, taifa kabisa la Mungu kama ambavyo wewe umeokoka. Lakini watu hawa wanatembea katika hali ya kumkosea Mungu mara kwa mara. Wanafanya machukizo mbele za Mungu mara kwa mara. Hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana anaongea, anasema maisha mnayoishi leo yametokana na asili yenu. Asili ya kuzaliwa kwenu iko so. Matokeo ya mambo ambayo watu wanaishi leo, yawe mazuri au mabaya, yamejengwa katika misingi ya familia. Tabia za watoto wako, vile wanavyoishi, asilimia kubwa hawajatoa mtaani, zimepita kwenye kizazi na vizazi. Kwenye Biblia katika kitabu cha Kutoka, neno la Bwana linasema Mungu ni Mungu wa kuvitambua vizazi. Anasema nitawapatiliza wana wa uovu wa baba zao hata kizazi cha kwanza na cha nne, cha kwanza na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa wakina nani atawarehemu? Kumbe Mungu anatamani ufikie kiwango, kwa kuwa umeshaelewa, umeshamjua Kristo, uanze kujenga misingi mipya katika familia yako ambayo itakuwa imesimama katika Mungu wa kweli. Okay. Ngoja tuangalie andiko lingine, tukubaliane ya kwamba mtu hutembea katika mifumo ya kifamilia, na kama Yesu hajawekwa katika mifumo hiyo ya kifamilia, usifikiri kuokoka kwako ndio ukoo wako kupona. Na kama ukoo wako utakuwa bado haujaweza kukombolewa na bado hujakutana na Yesu, bado furaha ya wokovu haitakuwepo juu ya maisha yako. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kuombea familia. Mtu yeyote mwenye ufahamu wa kiroho hawezi kuona ya kwamba baba yake anakunywa pombe, anasema mimi nimemwacha tu, atajua mwenyewe, atajua. Hauna akili, hauna ufahamu, kwa sababu kunywa pombe kwa baba yako kuna kuathiri wewe. Pamoja na kwamba umeokoka, kunywa pombe kwa baba yako kuna kuathiri. Mtu anafikia hatua anasema mimi nimemwacha, shauri yake. Mimi kaka yangu yule bwana ana mambo ya ajabu sana. Sikiliza, kuharibikiwa kwa kaka yako ni wewe mwenyewe umeharibikiwa. Hauwezi ukapata amani ya kuendelea wakati unasikia anakunywa pombe, na wewe utajikuta unadhoofu. Maombi utakuwa hauombi, imani yako itakuwa iendi, kwa sababu Haujajua umuhimu wa kuombea familia.